Washa internet pale, andika Instagram, nenda kwenye kitufe cha Instagram pale.
Hakikisha ni smartphone.
Hakikisha ni smartphone, simu janja.
Yeah, kuna vitochi pia.
Hakikisha unakisha simu janja yako. Nenda pale sasa hivi, nenda.
Ndio.
Asante, wewe unaenda. Asante sana, nimeona pale dada.
Oh.
Yes, hakikisha unaandika Instagram pale, halafu andika Kuhani Musa.
Ndio. Oh yes.
Kuna picha ya baba yetu iko pale, halafu ina alama ya blue.
Ndio. Yeah.
Sawa sawa?
Ndio.
Gonga follow pale. Halafu moja kwa moja unakuwa unamfuatilia kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha.
Okay.
Kumekuwa na utapeli ambao wengi wanatumia jina la kuhani kwenye mitandao yetu, kwenye mitandao mingi ya kijamii.
Mwingi sana. Kabisa kabisa.
Yaani mtu anajisikia tu anaandika kuhani, anaweka doti Musa.
Tatizo kabisa.
Tatizo. Sasa peji ya kuhani, wewe hakuna shida.
Ehe. Ndio.
Hakuna tatizo. Kikubwa akikuomba sadaka, akikuomba huko ndo kwenye shughuli.
Ehe. Sadaka. Yeah.
Muulize namba gani unatumia.
Hapo.
Akikutajia namba ambayo jina lake linakuja Boniface Magupa ama Hoseini Gabriel ama Vyankandonde na Tulivivu, hiyo mwambie wewe sio kuhani.
Oh yes. Ndio.
Kuhani haombagi sadaka.
Hata kidogo.
Unaona vizuri eh?
Imekaa vizuri Hosea.
Isipokuwa vyombo vyote vya sadaka ambavyo huwa vinatajwa kwenye redio zetu ama televisheni yetu huwa vina majina mawili tu.
Ndio. Ndio. Oh yes. Ndio.
Jina la kwanza ni Fresh Spring Fellowship, ambayo ndio jina la huduma yako wewe uliokaa hapo.
Hey. Kabisa.
Jipigie makofi tafadhali.
Wow, safi.
Au sio eh?
Yeah.
Hilo ndio jina. Yaani ukiona unatuma sadaka inakuja Fresh Spring Fellowship, sema amina. Mbegu yangu imeenda mahali penyewe.
Amina. Sawa, kama ndio kwanza unafika katika viwanja hivi, tunataka tukufahamishe tuko live sasa hivi kupitia Jehova Jireh TV.
Oh yes.
Kama una ndugu zako wako mkoani huko, waambie basi fungulia Jehova Jireh TV kwa wakati huu aweze kupata utamu huu ambao unaupata wewe katika siku hii ya leo ya roho.
Ndio. Ndani ya roho. Utamu ndani Na jina la pili linalotoka pale Magupa ni Musa Richard Mwacha.
Oh yes. Mwacha.
Hayo ndio majina tu.
Kabisa.
Jina la huduma ama jina la mbeba huduma ambaye ni baba yetu kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha.
Ndio. Kabisa.
Usiseme mbona kuhani haliji?
Aha.
Ni Musa Richard Mwacha.
Naomba katika hilo kutambua nguvu ambayo iko ndani ya baba lao kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha, tuimpe heshima yake kwa madhabahu inayotembea ambayo unaitazama hapa mbele kwa macho yako.
Ndio. Ndio.
Wewe ambaye uko uwanjani, mpe heshima yake kwa kusimama, alafu tunapiga makofi kwa ajili ya hii madhabahu.
Kwa ajili ya madhabahu.
Hii hapa madhabahu. Simama, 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 simama.
Simama!
Piga makofi, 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 makofi.
Ngoja yale makofi matatu ya nguvu.